Amen. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa Israeli aliye hai. Nikukaribishe katika kipindi cha neno la Mungu, na najua kwamba hautojuta kunifuatilia. Mungu wa uzima akubariki, na baraka za Abraham, Isaka na Yakobo zikufuate katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka tuzungumze, tujadiliane, tuombeane na tufundishane ili tufanikiwe katika jina lipitalo juu ya majina yote. Niwakaribishe, nafahamu kabisa kuna watu wananifuatilia katika YouTube. Asante kwa sababu ya kunifuatilia, wote wanaonifuatilia, marafiki zangu wa Switzerland, kuna Koko wa Switzerland, na kuna watu wa Dubai, kuna watu wa Arabs country na USA na United Kingdom. Mungu awabariki wote duniani, wote popote mnaponifuatilia. Mungu wa uzima akubariki sana. Tumia namba ambayo inapita chini ya skrini yako, utanipata ili tuweze kuomba na kuliita jina la Mungu. Na najua kabisa utafanikiwa, maana Mungu anapenda ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nisome maandiko ambaye ni maandiko rahisi sana na maandiko ambao watu wengi wanafahamu katika kitabu cha Zaburi 23, Psalms chapter number 23, inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa kweli Mungu akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na chochote. Mungu akiwa mchungaji wako utalindwa salama. Mungu akiwa mchungaji wa taifa la Kenya, Kenya itakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Endelea kunifuatilia zaidi kwa ajili ya unabii wa taifa letu la Kenya na mataifa mengine yote ya duniani, na najua Mungu wa uzima atakubariki. Hata kama mazingira haionyeshi dalili ya kushinda, bado tutaamini na bado tutaendelea kumtumainia Mungu na kumtegemea, kwa sababu wote wamtumainio watapata nguvu mpya. Hata kama mambo ni magumu namna gani kwako, usiache kuamini. Hata kama unaye maadui wengi kiasi gani, usiache kuamini, maana imani ndiyo barabara ya mkono wa Mungu kukufikia. Imani yako ndio itakayekuokoa. Watu wengi waliohudumiwa na Yesu, Yesu aliwaambia neno moja, imani yako imekuponya. Kwa hiyo ninapokuombea uwe pia na imani. Hata kama huna imani, nitatumia imani yangu, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umejaribu kuapply na kuona una safari ya kwenda ng'ambo, lakini haujapata stakabadhi, zimekwama kabisa. Let there be light in the name of Jesus. Nipigie simu tuombe, na ninajua Mungu atatenda. Ulipata njia ya kwenda ng'ambo, lakini ulipofika ng'ambo hakuna kazi. You are stranded. Let there be light in the name of Jesus. Nipigie simu kwa namba ambazo zinapita kwa skrini yako, nikuombee, nimwite Mungu kwa ajili yako in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye magonjwa yamekuandama, haujui ufanyaje, naongea na wewe ambaye kansa imekupeleka mpaka stage ya mwisho. Madaktari wamekupatia taarifa mbaya ya kukuvunja moyo. Ipo habari njema kwa ajili yako katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Ipo habari njema kwa ajili yako.
Matokeo ya daktari sio mwisho. Mungu bado anao neno juu yako. Mungu bado ananiambia unaye muda wa kumtumikia. Anakuponya ili umtumikie. Cancer, arthritis, HIV AIDS, magonjwa yote, high blood pressure, usiogope. Kuna mtu wenu amefungwa, namuona amefungwa jela kwa makosa ya mtu mwingine, hata kama ni makosa yake. Tuamini Mungu, tumuombee, tumtoe kule, kwa sababu ilikuwa ni mipango tu ya shetani. Usikate tamaa, maana bado Mungu ana mpango na nyinyi katika jina la Yesu aliye hai. Uko pale ulipata accident, tangu siku hiyo maisha yako yameenda mrama. Usiogope, yuko Mungu atakaye kuponya. Yuko Mungu atakaye kuponya. Ugonjwa wa stroke umekuumiza, don't worry. Unafanya kazi lakini pesa zako inakuwa ni kama upepo, haikai kwa mikono. Naona kuna upepo unakuja unapuliza pesa zako na zinaenda. Kwa hiyo umekuwa ukifanya kazi, pesa unapata, unashika, lakini hauoni kazi ambaye pesa zako zinafanya. Nipigie tuombe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Familia yenu haisikizani, kila mtu ni kivyake kivyake. Mnatamani kuwa na umoja kama familia zingine. Nipigie simu tuwakusanye nyumba ya mama yako, wawe na umoja ili mshikane, kwa maana umoja ni mipango ya Mungu wa Abraham. Uko pale unatazama, Bwana ndiye mchungaji wako, na akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na chochote. Unahitaji muujiza ya watoto kwenda shuleni, muamini Mungu, tuombe in the name of Jesus. Kuna mtu amekuambia utamkoma, atakupeleka mpaka atakufikisha. Usiogope. Your tomorrow is in hands of God. Your tomorrow is in hands of Jehovah God. Amekuambia atakupeleka, atakufikisha. Usiogope. Nipigie simu tuombe, tumwamini huyu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, mtakatifu wa Yakobo, mtakatifu wa Israeli. Tuone kama hajatenda. Tumia tu namba kwa imani zinazopita kwa skrini yako. Kwa wale ambao unanitazama kutoka mataifa mbalimbali na hapa Kenya na Tanzania, iwapo ungependa kumtumikia Mungu katika kusapoti huduma hii ya nabii, tumia namba tu hizo zinapita hapo, ni namba pia za M-Pesa. Mwingine hauna matatizo, unamshukuru Mungu kwa umbali ambao umekutoa. Unasema, mtumishi, mimi napenda tu kumshukuru Bwana kwa sadaka yangu. Tumia namba ambazo zinapita tu chini ya skrini yako, ni namba pia za sadaka. Kuna mtu wenu amepotea siku nyingi, miaka mingi, hamjui mahali yupo. Usiogope, tutaomba na Mungu mtenda muujiza, miraculously atawarejesha watu wenu katika jina la Yesu Kristo. Lete hizo kesi ya mashamba mbele ya mkono wa Bwana, zilete tu, usiogope. Hizo kesi ya mashamba zilete. Zimefikia wapi hiyo kesi ya shamba yenu? Mnataka kuuza, haiuziki. Wengine unatazama, wateja wanakuja wanaangalia hiyo ardhi, wanasema ni nzuri, watanunua, na wakiondoka wanaenda wakiendaga. Yaani kuna kitu inawafukuza, kuna kitu imekuwa ikifukuza watu, na sio watu peke yake, inakufukuzia pia mpaka baraka. Let us trust God. Tuombe. Let us trust God. Tuombe.
Hata kama umeombewa mara ngapi, usikate tamaa. Biblia inasema Petro wakatokewa na Yesu asubuhi, usiku ule walikuwa wameshinda baharini, hawakuvua hata samaki moja, hata chura haikuingia kwenye neti kwa bahati mbaya. Asubuhi ilifika hawajapata chochote. Yesu alipokuja akatumia mashua yake, akamwambia Petro, tuweka mpaka kilindini. Petro akamwambia tumeshinda hapa usiku kucha. Lakini Yesu akamkazia macho. Petro akaogopa, akamwambia kwa neno lako nitashusha nyavu. Na aliposhusha, miujiza ilitendeka. Wakawapungia wenzao mikono waje wawasaidie, kwa sababu wingi wa samaki ulitaka hata kukata nyavu. Usiogope na kutia moyo, tujaribu tena kuomba. Hata kama umeomba hakuna kitu imetendeka, usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa. Tujaribu kuomba Mungu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya madeni imekusukuma mpaka wapi? Njoo tujaribu Bwana, tumuombe Mungu katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atatenda. Mungu mtenda muujiza atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Imefika hatua unakopa ili ulipe deni. Nipigie simu tuombe kwa namba inayopita kwenye skrini yako. Na ninajua Mungu wa uzima aliyefufua Lazaro atafufua uchumi wako, atafufua afya yako, atafufua huduma yako. Huduma yako imekuwa haiendi, unahama hapa na pale. Tumwamini Mungu. Let us trust God kwa wakati huu tena, na Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Naona kesi ya gari. Hiyo kesi ya gari imefika wapi? Ni accident ama ni gari ya mkopo inataka kurudishwa? Usiogope. Mungu aliyepanga kukupatia gari hakuwa mwendawazimu wala hajawahi kuchanganyikiwa. Hiyo gari ni ya kwako. Ni shetani adui tu hataki ufanikiwe, lakini Mungu anapenda wewe ufanikiwe. Kwa hiyo natamka fanikiwa kwa jina la Yesu. Unayenitazama, fanikiwa in the name of Jesus. Fanikiwa kwa jina la Yesu. Yupo mama ambaye ananitazama ndani ya moyo, anahurumia watoto wake, anasema nikilala leo nitaacha watoto namna hii, nikilala leo nitaachaje watoto wangu? Usiogope mama, Mungu anaweza. Nipigie simu tuwaombea watoto ambaye wametupiwa pombe ambaye sio ya kawaida, watoto ambaye wameona maisha sio ya maana tena kwao. Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hao watoto ni kuharibiwa tu, wameharibiwa, wametupiwa maisha ya jalala, wametupiwa maisha ya pombe ili wawe bure. Wakati walikuwa shuleni wakiwa wadogo walikuwa na nyota inayong'aa, lakini wakati wamemaliza, ghafla maisha yao ikapinduka, ikabadilika, ikageuka. Nataka nikuambie, yupo Mungu aponyaye, yupo Mungu anayekomboa, yupo Mungu anayerejesha, yupo Mungu wa uzima. Usiogope wala usikate tamaa. Tuwaombee watoto, tuwafanyie dedication. Unantazama, miguu yako imefura, tumbo imefura, umekwenda hospitalini, magonjwa yamepimwa hayaonekani. Don't worry, yuko Yesu wa neema ninayekuhubiri habari zake. Usiogope. Unataka kuja Kenya ama kurudi nyumbani, lakini njia imefunga. Usiogope. Kuna stakabadhi unahitaji ukiwa hapa ama ukiwa ng'ambo. Usiogope. Biblia inasema mkono wa Bwana sio mfupi hata isifikie matatizo yetu. Mkono wa Bwana utafika kwenye matatizo yako na utamuona Mungu, Mungu wa neema, katika jina la Yesu aliye hai. Unaota ndoto mbaya, maisha yako yameingililiwa na adui. Unaota ndoto za nyoka kila wakati. Ni mpango ya adui tu, kwa sababu ukiota na nyoka, Biblia inasema ya kwamba kisha malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka wa zamani ambaye ndiye shetani aitwaye Ibilisi, nao wakamshinda kwa shuhuda ya vinywa vyao na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo nyoka unaona kwa ndoto kila wakati, hizo nyoka zinashindana na wewe, utazishinda kwa damu ya mwana kondoo. Kumbuka, ukiona nyoka hiyo inaashiria uchawi, inaashiria tafsiri ya mashetani. Kumbuka Mungu alipoingia shambani Edeni na Adamu na Hawa, wakati Mungu ameondoka, shetani akamvaa nyoka akaingia. Na tangu umeanza kuota na nyoka na kuona nyoka ovyo ovyo, maisha yako yameanza kuporomoka. Ni kwa sababu tangu nyoka alipoingia shambani Edeni kila kitu kiliharibika. Kwa hiyo ukimwona nyoka ni mjumbe wa shetani katika ulimwengu wa roho, ni mjumbe wa shetani kwenye anga yako. Kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa mipango ya shetani. Nipigie simu tuombe kwa namba ambayo inapita chini ya skrini yako, usiogope, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mema ya nchi utayaona. Daudi anasema naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. In the land of living utaona baraka za Mungu. Utaona baraka za Mungu. Ukilala unanyongwa. Nipigie simu tuombe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa Israeli aliye hai. Na Yesu atakutenda mema, usiogope. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yuko kwa ajili yako. Maisha yakiwa magumu sana, usiogope. Your tomorrow is in hands of God. Remember that your tomorrow is in hands of God. So fear not, usiogope. Hata kama nani anakutishia, usiogope, wala usitishike, wala usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Mwamini Mungu, maana yupo Mungu anayeponya, yupo Mungu anayeokoa, yupo Mungu anayesamehe. Uko pale unahisi umemkosea Mungu sana, umewakosea wanadamu sana, yupo Mungu anayesamehe. Usiogope. Yupo Mungu anayesamehe. Don't worry. Tumwamini Mungu tu. Hii ni baraka na ni neema imekujia. Ndio maana tumeamua kutoa namba za simu. Wale mnataka kutufuatilia kwa Facebook page yetu ya Fireland Worship Center, naomba ukapate kufuata maelekezo yanayotolewa chini ya skrini yako, na najua Mungu atatenda, atatenda. Pale kwenye hiyo page, Facebook page yetu, kuna mambo mazuri hapo. Nitakuwa nakuja live na kuwatabiria watu wote katika jina la Yesu Kristo. Nitakupokea pale kwa FB page yetu, na ninajua Mungu wa uzima atakubariki. Wherever you are watching me from, nataka nikutamkie baraka za Mungu wa mbinguni, sababu Mungu akiwa upande wako, nani atakayekuwa kinyume chako afanikiwe? No weapon shall form against you that shall prosper. Hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume chako ifanikiwe. Usiogope mwana wa Mungu. Mungu yupo kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Yamkini labda ulikosea na makosa yale yamekuweka mashakani, yamekuhukumu. Usiogope. Kunaye Mungu ambaye sio wa second chance, ni wa another chance. Because ukisema second chance, ina maana second chance ikiisha hakuna that. Our God is not God of second chance, is God of another chance.
Mungu wa uzima akubariki. Tumia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, na ninajua tukiomba na wewe Mungu atakupatia neema, na hii ni neema kubwa sana ya kupatana na nabii. Hata kama unaona namba hiyo iko busy, just keep on trying, keep on calling in the mighty name of Jesus Christ. Uko pale unantazama, ungependa kusupport huduma yangu, kwa sababu kutoa ni moyo, kulingana kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kutoa ni moyo. Support huduma hii kwa namba ambayo inapita chini. Hizi ni namba za Safaricom za nchi ya Kenya. Kwa hiyo wale mko mbali mtajua mtakavyofanya ili sadaka yako iweze kunifikia. Kila Jumapili muabudu Mungu, toa dhabihu yako, muabudu Mungu. Usikae mbali na Mungu, usikae mbali na mkono wa Mungu. Hapana. Nakushauri sana ukae karibu na Mungu, na Mungu wa uzima atakupa neema kwa jina la Yesu. Kuna wale ambao wananifuatilia kwa YouTube wako mbali, wameniambia mchungaji, mimi kuanzia leo napenda uwe baba yangu wa kiroho. Mwanangu ubarikiwe, mwanangu usiogope, mwanangu tutashinda hata kama mazingira hayaoneshi ushindi. Usiogope, keep hope alive, keep faith alive. Utashinda na utatoboa kwa jina la Yesu aliye hai. Yusufu wakati anaota ndoto hakukuwa na mazingira ya ushindi. Badala yake alikwenda mpaka akatupwa korokoroni. Wengine sasa hivi nazungumza uko pabaya, lakini hapo pabaya nakwambia usiogope, maanake njia ipo hata hapo pabaya. Nani angejua kama njia ingetokea katika bahari ya Shamu? Hamna mtu angejua. Lakini Mungu aliyeanza safari ya wana wa Israeli alijua ipo njia katika bahari. Hata mahali umekwama, umefika mwisho, unaona kama hakuna njia ya watoto wako kusoma, hakuna njia kwa ajili ya huduma yako, hakuna njia kwa ajili ya kipawa chako, hakuna njia kwa sababu ya kazi yako. Nataka nikwambie ipo njia, imejificha tu. Nipigie simu tuombe kwa namba hizo, na najua Mungu wa uzima atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Namba hiyo pia ni ya WhatsApp, niandikie ujumbe. Kama ni kudedicate familia yenu unataka, niandikie ujumbe, lakini zaidi nipigie na utapata baraka. Mungu akufunike katika jina la Yesu. Wherever you are watching me from, just touch your screen. Then I pray for you. Father Lord, in the name of Jesus, let there be light in this life, in the mighty name of Jesus Christ. Pokea neema ya Mungu, pokea mwangaza, pokea kibali, pokea kufanikiwa. Damu ya Yesu ikufunike na kuondolea nuksi, balaa, kisirani na mikosi yote iliyokuandama tangu zamani. Ufanikiwe kwa jina la Yesu. Fanikiwa masomoni, fanikiwa kwa biashara, fanikiwa kwa safari, fanikiwa kwa kazi yako, upate kibali kama alivyopata Esther kwa utukufu wa jina la Yesu mbinguni. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Shalom, shalom. God bless you so much. Thank you. Usisahau kucomment, kusubscribe kwenye channel yangu na kunifuatilia kwa mengi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Video ambayo inafuatilia ni unabii wa Kenya na mataifa mengine. Shalom. God bless you so much. Nikuachie baraka.